Yaani mpira ni hivi, lazima mcheze mechi zote mmalize, na ndo baadaye ujue hesabu ya mpira. Yaani na ndo mambo ya mpira. Sasa kama kuna mtu anasema yeye kashakuwa bingwa, mimi siwezi kuzungumzia hilo. Na ndo maana tunasema kuna watu wanapanga matokeo. Ndo maana tulisema hata mechi ile sununu na yale maneno ya kusema ya pembeni kwamba wamepanga mipango kwamba mechi ya Federation nini Yanga afungwe mechi ya ligi ili jamaa ashinde. Leo nadhani imeonekana. Leo wao wenyewe tayari wameshakiri kwamba mechi ya leo wao tayari washakuwa machampion wakati wana mechi hizo na wamempita mtu ambaye wanamuongoza kwa pointi hizo, mechi 2 pointi 6.
Yaani wanaamini kama zilizobaki nyepesi yani.
Hakuna football ya hivyo bro. Mi labda nikwambie ukweli. Tuzungumzie mpira, tusizungumzie siasa ya nje ya mpira. Mimi nachozungumzia mpira, kama kuna mwingine ana siasa tumwache azungumzie siasa. Hii haijaisha mpaka iishe. Sisi kwa Simba mpaka pale itakapoisha. Kwa sisi Simba ndo tunaofuatilia football. Lakini kwa wale ambao wanatengeneza mazingira mengine, wao washakuwa machampion. Ila sisi tunasema haijaisha. Kuna watu labda na wale viongozi wao wa sasa wanaoongoza, mimi niwafundishe. Simba katoka nafasi ya 4 mpaka bingwa. Labda kuna watu walikuwa hawana hiyo historia. Wao ndo walikuwa juu wanaongoza. Mechi za mwisho zimeenda kuamua Simba kutoka nafasi ya 4 mpaka champion wa ligi kuu.